Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kutua katika nchi ya Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea mshambuliaji anaofahamika kwa jina la Cesar Manzoki. Ifahamike Cesar Manzoki ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili la klabu ya soka ya Simba, ikiwa ni miongoni mwa sehemu ya kuboresha kikosi hiko ambacho kimeshindwa kufanya vizuri kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, kunako michuano ya kombe la klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba ikaamua kukiboresha kikosi chake. Siku ya leo mshambuliaji mpya kutoka katika nchi ya Afrika ya Kati Cesar Manzoki ameweza kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha usajili wa kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Tayari Cesar Manzoki alikuwa amesha saini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba, mkataba wa awali, na siku ya leo ameanza safari rasmi ya kuja katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha usajili wake wa kujiunga na miamba ya soka nchini Tanzania, yaani Simba Sports Club. Ikumbukwe Cesar Manzoki ni mchezaji ambaye amechezea klabu ya Vipa United ya nchini Uganda, na katika klabu ya Vipa United Cesar Manzoki amefanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda, mfungaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda akifunga mabao 18 na mchezaji mwenye asisti nyingi kuliko wachezaji wote kunako ligi kuu ya nchini Uganda, na ameweza kuingia katika kikosi bora cha ligi kuu ya nchini Uganda na ameweza kutoa tuzo ya mshambuliaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda. Kwa hiyo Simba wakaona watumie nafasi hii kumsajili mchezaji huyu ambaye anakwenda kurithi nafasi ya Meddie Kagere Terminator ambaye ameshindwa kuonyesha kiwango safi kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na kwa upande mwingine, mara baada ya klabu ya soka ya Simba kukamilisha usajili wa Kitanzania, kwa sababu mpaka sasa Simba wameweza kukamilisha usajili wa wachezaji wawili wa Kitanzania. Hapa tukienda kumwongelea Nasoro Kapama ambaye ametokea Kagera Sugar, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Habibu Kiombo. Basi klabu ya soka ya Simba kwa sasa itaanza kutangaza wachezaji wa kimataifa ambao wamesajiliwa, na sasa Manzoki ni miongoni mwa mchezaji wa kimataifa ambaye amekamilisha usajili na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo anaanza kutua nchini Tanzania na kwa ajili ya kuja kutambulishwa, kwa sababu tayari Simba wameshatambulisha wachezaji wa Kitanzania. Sasa kinachofuatia ni wa kimataifa. Ikumbukwe ni wachezaji wawili tu wa kimataifa ambao mpaka sasa wametambulishwa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri, bila kumsahau mchezaji mwingine wa kimataifa ambaye ametambulishwa ni Victor Akpan. Sasa wanaanza kutambulishwa wale wachezaji wengine ambao Simba waliweza kuwaweka kwa muda. Hapa tukienda kumwongelea Cesar Manzoki ambaye amewasili nchini Tanzania, bila kumsahau mchezaji mwingine wa kimataifa ambaye amekamilisha usajili ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah. Augustine Okrah naye pia tayari amekamilisha usajili akiwa ni winga machachari kutokea katika nchi ya Ghana. Mchezaji huyu amekamilisha usajili wa kujiunga na Simba kwa msimu wa miaka 2. Vile vile klabu ya soka Simba kwa sasa imekamilisha usajili wa Luis Jose Miquissone ambaye mwenyewe pia ameomba kurejea kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba Sports Club watakwenda kumtangaza Miquissone pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah. Bila kusahau vile vile klabu ya soka Simba imekamilisha usajili wa beki kitasa Hevi Ngomo kutokea katika klabu ya soka miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri kunako ligi kuu ya nchini Kameruni. Basi utaacha kumtaja Hevi Ngomo, beki kitasa huyu kutoka katika klabu ya soka ya Coton Sports ya nchini Kameruni. Na klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa kiungo Bobosi Baruhanga. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wanaanza kusajili wachezaji wa kimataifa. Ndio hivyo, mchezaji Cesar Manzoki ameanza safari na ametua katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kuanza ile safari ya mafanikio na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, nenda eneo la comment kuhusiana na Simba kukamilisha usajili wa mchezaji Cesar Manzoki. Taarifa hizo umezipokea vipi? Una nchi ya kuambia uongozi wa Simba kuelekea katika dirisha kubwa la usajili? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.